Naitwa Dennis Jonathan Lungu, kocha mkuu wa timu ya taifa ya mchezo wa pool table Tanzania.
Kwa hivi karibuni tulikuwa na mashindano mengi sana tangu uongozi mpya. Umetazama vipaji vya wachezaji wako. Tukumbuke kwamba haya ni maandalizi kuelekea Afrika Kusini mwezi Oktoba. Unazungumziaje kwanza viwango vya wachezaji wako, wale nyota ambao umewaona na maingizo mapya ambao wanaonekana kwamba kuna vijana wengi wanakuja?
Okay, advantage kubwa ni kwamba baada ya uongozi mpya kuja, ukiangalia hata setup ya mashindano is very different from what we used to have. Na sasa hivi hapa kila mchezaji amejipanga, anajua kuchaguliwa kwenye timu ya taifa, mfumo ambao tulikuwa tunatumia ni tofauti na wa sasa hivi. Na sasa hivi kuna wachezaji wageni wazuri wadogo wengi sana, na nategemea in the next 2-3 years hawa wachezaji ambao tunawaona sasa hivi watakuwa yani ni balaa. Kama unakumbuka tuli export mchezaji Omari Akida South Africa. The kind of players that we have right now nategemea tuta export kwa sababu wachezaji ni wazuri. Na hii nani viongozi ambao wamekuja na nguvu mpya. Wanavyoandaa mashindano, tunavyofanya mchujo na kila kitu tunachofanya kweli is on another level. Na nategemea matokeo mazuri sana.
Tanzania mara ya mwisho tunachukua ubingwa wa Afrika ilikuwa mwaka 2013. Ulikuwa na timu Patrick Nyangus anaenda kuwa bingwa wa Afrika akimpiga Vision 6-4. Hivi sasa 2023. Je, historia itaandikwa kwa sababu tangu Patrick Nyangus hakuna mchezaji yote Afrika Mashariki ambaye aliwahi kufanya hivyo?
Yeah, actually ni achievement kubwa sana kupata. Unajua South Africa walishikilia kabisa mashindano ya Afrika. Masingo zote walikuwa wanachukua, ni kama vile Brazil. Tukaja tukawapindua. Na sasa hivi game yao imepanda vile vile. Na because tulikuwa hatuna sponsor miaka hizi mambo yalikuwa sio mazuri sana. Sasa hivi nategemea tutapata matokeo mazuri sana kwa sababu we have the best players right now.
Uchaguzi wa timu ya taifa huoni kama utakuwa mgumu ukilinganisha na quality ya wachezaji ambao uko nao hivi sasa?
Actually ukiwa mgumu ndo vizuri kwa sababu timu ya taifa iko pale pale na wachezaji ambao tunataka kufuse in ni vijana, ni watu ambao wanaleta yani competition sana. So hawa wachezaji wa zamani watakuwa na competition kubwa, na that competition ambayo tuna create ndio kitu ambacho kinafanya yani tupate the cream de la cream.
Wito wako kwa jamii, mchezo wa pool table, unazungumza vipi na jamii? Kuna vijana wako mtaani wanatamani kuucheza.
Actually nitawaambia kitu kimoja. In other countries na western countries ambayo nchi ambazo ziko vizuri, mchezo wa pool is just a cue sport. Kuna wakina Ronnie Sullivan, yani ndo maisha yao, wana sponsors, wanaishi vizuri. Na huko Afrika, especially in Tanzania, tunaomba watu wajitokee, wasiangalie kama ni bar game. Kwa mfano sehemu kama hii, people are having recreation fun na we've got players that can play African Championship kwenye level ile, na ni kitu ambacho it's just a sport like that na mchezo mwingine. We need a lot of people to come forward and help youth wa Tanzania kuliko wanafanya vitu vingine mtaani, they can be playing pool. It's a good sport.
Na kwa jamii ambayo inazunguka na kuchukia mchezo wa pool, mchezo wa kiuno, what unaambia kitu gani?
Actually ile notion tu ya watu ambao kwa sababu pool table nyingi ziko kwenye bar na watu wakiwa wanacheza wanakunywa bia wanacheza pool, lakini ukiangalia hapa we've got so many tables na huu mchezo kuna watu na heshima zao, we've got doctors, kuna engineers, people come here to play. Huu mchezo ni mchezo wa heshima, na ukiangalia sasa hivi kama sio kama zamani, mchezaji ukiwa unacheza lazima uvae jezi, lazima uvae umechomekea. It's a cue sport that is yani recognized everywhere in the world. Ni huku tu ambayo tunaangalia hivyo, lakini I hope people this will change their minds.